Hello. Once again, it's your yoga girl, Miss Koku Suleiman. Leo nitakuwa na few tips za mazoezi na the whole clip itabase na baadhi ya mazoezi machache, especially itabase kwenye squats. Nitafanya stretching kwa ajili ya kunyoosha mwili, mean viungo vya mwili. Nitafanya yoga, nitafanya plank na kitu kingine nitakachokifanya ni side bend ambayo inasaidia kukata nyama za pembeni. Wale ambao mna nyama za pembeni, mna nyama za tumbo, hamtakuwa nazo. Kwa hiyo make a follow up katika these short clips ambayo nawaandalia. I hope everyone will like it. Thank you. Let's go. Okay, naenda kuanza na zoezi la stretching. Stretching ni zoezi la kunyosha viungo. Na kwa nini unanyosha viungo au kwa nini unaanza na stretching? Tunaanza na stretching kwa ajili ya kulainisha misuli ili unapokuja kufanya mazoezi ya baadaye kama sit-ups, kama squat, msuli usije ukashtuka na ukaja ukakuumiza. Pia apart from faida za stretch na kwa nini tunaanza na stretch, zoezi ambalo tutalifuata baada ya hapo ni zoezi la squats. Kwa nini tunafanya squats? Squat wanafanya wengi ladies kwa ajili ya kunyoosha misuli ya mapaja, kwa ajili ya hips na zaidi ya yote ni kwa ajili ya kuimarisha umbo la kike au msichana. Kwa hiyo zoezi ambalo ni zuri sana ambalo ni suggestive kwa wasichana ni squat. Na pia zoezi ambalo nitaenda kufanya ni spinal bend. Spinal bend ni kwa ajili ya watu wanaofanya sana yoga. Spinal bend ni kama mtu ambaye anafanya sana flexibility, yoga and flexibility. Kwa hiyo kama utafanya spinal cord au spinal bend, ni kile kitu ambacho unaweza ukafanya kaja kukulainishia spinal cord na usije ukaja kupata matatizo au shida yoyote ambayo inatokana na mgongo. Zoezi ambalo la mwisho naweza nikaenda kumaliza nalo ni sit-ups. Sit-ups inamaanisha kwamba unafanya zoezi la tumbo. Mazoezi ya tumbo kwa wale wote ambao wanataka flat tummy, kwa yule mtu ambaye ana kitumbo, mtu ambaye anataka tumbo la chini liishe, likaze misuli, mtu anafanya sit-ups. Na sit-ups ina set zake. Kuna sit-ups ambayo inaua nyama za pembeni za tumbo na kuna sit-ups ambazo zinatengeneza msuli wa katikati na wa chini wa tumbo.